Ya, naitwa Yusuf Dogo Yusuf Junior. Kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri sana kuitazama hususan kipindi cha kwanza kwa sababu approach ya Fadlu Davids leo alianza na idadi ya viungo wengi akiwa na imani ya kwamba muda mwingi atakuwa na mpira kwa sababu ya aina pia ya mpinzani ambaye alikuwa anakutana naye. Si mpinzani ambaye labda ana quality kubwa kwa maana angeweza kumtisha na kujikuta anaanza na idadi ya wachezaji wachache kwenye eneo la kati. Kuanza kwa Awesu, kuanza kwa Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Ngoma ilikuwa ni mbinu ambayo ilikuwa inambeba zaidi kocha katika kumiliki mpira huku akiwa anamshambulia mpinzani wake kwa kushtukiza, lakini mambo yanakwenda kubadilika kutokana na namna ambavyo pia CS Sfaxien namna ambavyo aliingia akijua aina ya timu ambayo anakwenda kukutana nayo, akamheshimu Simba akijua na wachezaji ambao wanaweza kutumia makosa ambayo anaweza kuyafanya yeye kuweza kufaidika. Anapata bao la mapema, bao ambalo kwa maana Che Fondoh Malone alifanya mistake akaweza kuruhusu bao la mapema, bao ambalo lilikwenda kushusha nguvu kazi ya mwalimu namna ambavyo aliingia, lakini bao ambalo pia lilikwenda kuwapandisha morali wapinzani wa Simba kwa sababu tayari waliamini kwamba ni kitu ambacho kinawezekana wao kuweza kupishana na Simba na wakajikuta wanapata matokeo mazuri. Kikubwa ni namna ambavyo kocha Fadlu Davids anacheza. Kwangu mimi nafikiri Fadlu Davids anajaribu kuonyesha yeye ni kocha wa aina gani, lakini anahitaji zaidi msaada wa viongozi kwa maana kumletea vitendea kazi, kwa sababu unaona Simba inacheza lakini ni kama kuna kitu inakikosa. Inachokikosa ni wachezaji ambao wanaweza kuwa wanaamua matokeo ama wanaamua madhaifu ya timu pinzani ambayo yanaonekana. CS Sfaxien wamefanya makosa mengi sana kiasi ambacho kama Simba wangekuwa makini wangeweza kupata mabao zaidi ya haya ambayo wameyapata. Walikuwa mara nyingi Simba amefika kwenye eneo la timu pinzani, lakini tulikuwa tunaona utulivu unakosekana kwenye eneo la mwisho kutokana na aina pia ya wachezaji. Kwa hiyo naamini kwa dirisha dogo tayari imefunguliwa, kama ni kuleta wachezaji ndio wakati sahihi wa kuanza kuleta wachezaji ambao watakuja kuzitafsiri mbinu pekee za Fadlu Davids, kwa sababu unaona ni moja kati ya wachezaji, kwa maana ni moja kati ya makocha ambao anajaribu kufanya rotation ambazo zimekuwa na matokeo chanya. This time ilikuwa ni ngumu sana kumuona Deborah Fernandez Mavambo anaanza, lakini leo ameweza kuanza. This time Awesu ilikuwa ni ngumu kuweza kuanza, lakini ameanza na unaona leo amemaliza dakika 90, maana yake anaonyesha kwamba kuna kitu alichonacho, lakini bado kwa aina ya wachezaji ambao Simba wanao wanahitaji kuongeza nguvu zaidi, hususan kwenye eneo la namba 10. Wanahitaji namba 10 mwingine ambaye anaweza kucheza 8 na 10 kwa maana playmaker, lakini wanahitaji wapate kiungo mwingine ambaye atakuwa anailinda defensive vizuri, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wa Simba ambao wanacheza kwenye hilo eneo kuna Steven Okejepha pamoja na Yusuf Kagoma pekee. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri ni Yusuf Kagoma, lakini anakosekana kutokana na hayo majeraha. Kwa hiyo kama anaanza inakuwa ni nzuri kwa kocha, lakini kama anakosekana, unaona kuna namna ambavyo timu inakosa huduma vizuri kwenye kuilinda back four. Kwa hiyo ni mchezo ambao kabla ya kuchezwa ukuwa unauona kama ni utakuwa mgumu kiasi ambacho umeonekana.